Nachukua hadi kesho, ni Waislamu wa Tanga. Ikipatikana haya hapa kesho, kuna dini zaidi ya Uislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nabatizwa hapa. Sio joking, sio joking, yani sio joking. Narudia tena, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Kesho hapa Waislamu semeni insha Allah. Kwanza nataka nione Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe. Leo naomba mkae hapa mtulie, msikilize mada. Jana niliweka ahadi hapa na narudia tena, wachungaji wa Sabato wote, madhehebu yoyote, Waislamu, naahidi tena hapa, ikitokea aya kuna dini zaidi ya Uislamu kwenye vitabu vyote, Qur'ani, Biblia ya King James Version, Revised Standard Version, Union Version, International Version, King James Version, Arabic Version. Ikitokea Biblia aina yoyote ikasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu, leo hapa mimi naacha Uislamu najiunga na Wasabato. Salamu alaikum.
Naahidi kama alivyoahidi shehe wangu Profesa Habibu Mazinge kwamba sisi tunaahidi, na mimi naunga mkono, nahitaji kubatizwa hapa. Kama yatatokea majibu, ni aya gani, hata itokee kwenye gazeti, hata Biblia na Qur'an, inayosema Ukristo ni dini ya Mungu?
Haya, huyu mzee nafikiri hatawahi kurudia tena. Yaani leo nitakukanya Mkanyo International, hutawahi kudhubutu tena maneno uliyoyasema hapa, na ninaomba unisikilize bila ushabiki. Kwanza nipe Ayubu 11:3. Hiyo ni salamu nakupa kwanza.
11:3.
Ayubu
Inasema hivi katika 11:3 kitabu ni cha Ayubu.
inasemaje? Ndiyo,
Nimefika mahali hapo.
changamka.
Inasema, je, majivuno yako
Aha. Je, mbili, nataka mbili.
mbili.
Ndiyo.
Inasema je, je, huu wingi wa maneno usijibiwe na mtu aliyejaa maneno, je, hahesabii kuwa ana haki?
Je, hey, huu wingi wa maneno usijibiwe? Hey, hey, ahesabiwe kuwa ana haki? Mimi Mazinge, simama hapo.
Je,
Mazinge, mimi nimeona amejaa maneno, si neno, amejaa maneno. Sasa kwa sababu amejaa maneno, naomba Mazinge unisikilize nikupe neno sasa. Sitakupa maneno, nitakupa neno. Umekubaliana kwanza, dini ni njia, hiyo umekubali, na ukatoa Qur'ani 6:126 ya kwamba dini hii ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa kumbe hii dini ya Uislamu ni njia. Sasa naomba unisaidie 16:25 Methali. Hata mimi nakubali ni njia, kile ambacho nakataa si ya kweli ya Mungu. Hata mimi nakubali Uislamu ni njia, lakini si ya kweli ya Mungu. Ya kweli ya Mungu ni moja. Soma andiko hiyo.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini
Aha. Maliza. Hey. Hey.
mwisho wake ni njia za mauti,
Ndio. Kumbe kuna njia lakini ya nini?
ya mauti.
Sasa Uislamu ni njia si ya kweli ya uzima. Uislamu ni njia ya mauti. Kwa andiko gani? Naomba unisaidie 19:71 Qur'ani.
19:71.
Qur'ani wala
Wala hakuna yoyote katika nyinyi
sasa hakuna yoyote katika nyinyi Waislamu hey,
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam,
ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ehe. Kwa hivyo njia ya Uislamu ni njia lakini ya mauti. Ndio hiyo andiko nimewapa. Sasa tukiingia katika hoja ya kunyooka sasa, nipe Methali 12:15.
Methali
Methali 12:15. Changamka.
12:15, kitabu ni cha Methali.
Ndio. Ehe.
Biblia inasema hivi, njia
Inasemaje? Njia ya nani?
ya
Imenyooka. Kwa hivyo sio Uislamu peke yake imenyooka, hata hiyo mpumbavu bado imenyooka. Sasa ni ya Mungu. Hiyo weka kwa mfuko Mazinge. Sasa nianze kukutibu. Sasa hii dini kwanza, amekuja akasema Ukristo ni jina, Kristo ni jina la mtu, si dini. Sasa amesema kwa mdomo, mimi naomba nikupe kwa maandiko. Sasa naomba unisaidie Qur'ani 5:47. Alafu kuna ahadi wametoa wakiwa hawa wawili. Kama nyinyi si wanafiki leo, kwanza huyo amesema nimpe hata kwa gazeti ya kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Si ameahidi kubatizwa?
Ndiyo.
Nakwambia nawapea leo cash. Na kama nyinyi wa kweli, tuone kama hamtabatizwa leo. Soma hiyo.
Inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio. Na sisi, kumbe kuna watu wanaitwa wafuasi wa Isa.
yaani watu wa Injili,
Ndio. Hawa wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Injili.
wa Kristo, wa Kristo
Hata nani? Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu.
Sasa kama Wakristo ni wafuasi wa Yesu, wanamfuata Yesu akiwa nani? 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, njia, dini, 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 kweli na uzima,
Yesu akawaambia, rudia tena. Kumbe Yesu ni, na kwa Kiarabu Yesu ni, Yesu ni maiza kweli. Kumbe Yesu ni njia ya kweli na, lakini Uislamu ni dini isiyokuwa ya nini?
uzima ya kweli,
Wachaneni na Uislamu ndugu zangu, fuateni huyu Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima. Na Qur'ani imekubali wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Labda hawa pigana na Qur'ani leo. Sasa njooni mpigane na Qur'ani. Qur'ani ndio imesema hivyo. Sasa naomba nimalize deni. Wamesema niwape mahali popote pameandikwa Wakristo ama Ukristo ni dini ya Mungu, watabatizwa hawa. Mimi nakwambia siwapei kwa gazeti, nawapea kwenye vitabu vyenu. Kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Changamka.
halali na haramu.
Katika Uislamu
Inasema hivi katika halali na haramu
inasemaje? Ukurasa wa 223.
223,
Sasa hicho ni kitabu kinakubalika na Waislamu wote, labda ukikataa leo. Sasa naomba ukisome tusikie wanasemaje.
Muislamu anaamini kuwa
Muislamu original anaamini kuwa
asili ya dini ya Wayahudi
asili ya dini ya Uyahudi na dini ya Ukristo ndio za nani?
na dini ya Ukristo na dini ya Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu, cha Waislamu,
Hicho ni kitabu cha nani? Kimesema Ukristo ni dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Na walikuwa wanaomba kwa gazeti, mimi nimetoa kwa gazeti.
kwa kitabu
Naomba hivi, hiki kitabu moja mtuambie, hiki kitabu cha kweli cha uongo?
inaandikwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Chukua, mimi sikufichi, ndio hiyo kitabu kiko hapo. Kumbe Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu kikasema. Mwalimu wangu, sasa naomba nianzie kwanza Uislamu, maana Uislamu ndio niko na matatizo nayo.
Niko
Uislamu ni dini ya nani? Uislamu ni dini ya nani? Naomba unisaidie Biblia ya Kiafrika.
African Bible niko nayo.
Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216. Uislamu ni dini ya mtu anaitwaje? Muhammadi.
Inasema Uislamu inasema hivi, samahani nimefika.
Twende. Uislamu ndio,
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa.
iliyoanzishwa na
Hata ilifanyaje?
mtume nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Ndiyo nani? Kumbe mwenye alianzisha Uislamu ni nani? Kwa hivyo Uislamu ni duka ya Muhammadi.
Muhammadi.
Sasa wakati alipoanzisha, Muislamu wa kwanza Yohana Omari alimtoa, aliyesilimishwa na Muhammadi ni mke wake. Kwa hivyo Uislamu umeanzia kwa nyumba ya Muhammadi. Sasa Muhammadi anapigia debe dini yake, Qurani 3:19. Si Mungu anasema, ni Muhammadi.
Inasema
Muhammad anasema dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki mbele ya Mungu. Sio Mungu anasema Uislamu dini yangu. Ni Muhammad anadai dini ya Uislamu ni ya Mungu. Na ndio naona Uislamu ni ndani ya Qur'ani peke yake. Nje ya Qur'ani hakuna Uislamu. Na kama nyinyi vidume kweli, vitabu vya manabii ambavyo mnavyoviamini, naomba andiko Uislamu Dini ya Mungu, vitabu vingine kando na hii Qur'ani, kama hamtakuwa bubu. Soma hiyo bila shaka.
Bila shaka nisome na mabano mwalimu, ama nitoe mabano?
Hey, wewe soma hata na mabano.
Oh, maana kuna ujanja hapa.
Hey, ndio.
Bila shaka dini ya haki mabano mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Hey, safi. Ehe, ni nani? Hayo maneno ya Muhammad, hakuna nabii mwingine amewahi kusema maneno kama hayo, na kama hako njooni mtoe. Hayo ni maneno ya Muhammad, yanapatikana kwenye Qur'ani peke yake. Uislamu ni ndani ya Qur'ani peke yake, nje ya Qur'ani Uislamu hakuna.
Kabisa.
Hiyo na kama nyinyi vidume kweli, njooni mpite hapo, kama sio kelele mnapiga hapo nyuma. Na mbona mnapiga kelele bwana jameni? Si mkae tu watulivu. Kelele tu kelele hapo. Sasa sikia hoja yangu ya pili sasa. Kwa nini Uislamu? Hebu nichukulie asili ya majini sasa.
Asili ya majini niko nayo,
Ulimwengu wa majini, ukurasa wa 31. Wale ambao walisilimishwa tena wakawa Waislamu ni majini. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya majini.
inasema wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu
Twende. Wasiokuwa Waislamu wanaikashifu dini ya Kiislamu.
kwa kudai ni dini ya majini.
Hey, kwa sababu wanadai ni dini ya majini.
Jibu, hatupingi, kwani majini miongoni mwao
Ehe. Waislamu hawapingi, kwani majini miongoni mwao.
wapo Waislamu,
Kumbe majini wapo nani? Sasa nataka kuniambia hii dini ya majini tena ya Mungu?
na wala hawana kitabu ila Qur'ani,
Ndio. Hawa majini hawana kitabu, kwa sababu hakuna kitabu kingine kinatangaza Uislamu, ni Qur'ani peke yake, na hawana mtume.
na hawana mtume ila Muhammad.
Kwa hivyo Uislamu Muhammadi, Uislamu Qur'ani, ndio majini wanaupata hapa. Naomba unipe sasa kitabu cha Petero wa kwanza 2:10 sasa. Nikuonyeshe manabii walikuwa wa dini gani. Hakuna nabii aliyetumwa na Mungu Muislamu. Hakuna. Mimi nakuja nasikia wanasoma jina sinagogi, ati jina sinagogi ni Uislamu. Alafu msomaji anaambiwa soma huko nyuma maana ya jina sinagogi. Anasema sinagogi msikiti, ananyamaza. Hapa inasema msikiti wa Wayahudi. Mbona hukusema hiyo? Ulikuwa kigugumizi. Sasa hiyo ilikuwa ni sinagogi la Wayahudi. Wayahudi itakuonyesha walikuwa wa dini gani. Soma hiyo.
Katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
manabii walitafuta tafuta. Maliza. Hey. Maliza. Ndio. Hey. Ulioonywa na Roho wa Kristo Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
aliyekuwa ndani yao, wa Kristo.
Except Muhammad. Muhammad tu ndiye alikataa roho wa Kristo akawa Muislamu. Wote manabii walikuwa na roho wa Kristo. Wewe ukiwa na roho wa Kristo unakuwa wa nani? Warumi 8 mstari wa 9 soma.
8:9 inasema hivi:
Warumi. Alafu leo nawawekea hawa swali hapa kwa hoja yangu. Naomba kwa mujibu wa Qur'ani, sinagogi ni msikiti? Hiyo siongei sahi. Nawawekea kibarua. Si wanasema wao ni maprofesa. Wewe profesa, ukija utuambie kwa mujibu wa Qur'ani sinagogi ni msikiti, ujue hiyo ni shimo nimekuchimbia, kuja uingie nikufunike. Soma hiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Ndio. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
Ndio. Ndio. Maliza.
Lakini mtu awe yeyote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo,
huyo si wake.
Kumbe huyo si wa nani?
Wa Kristo.
Ukiwa na Roho wa Kristo wewe ni wa nani?
Wa Kristo.
Na manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni
Wa Kristo.
Hata nyinyi Waislamu mmekataa tu roho wa Kristo, mkikubali mtakuwa wa Kristo. Mwalimu wangu, sasa naomba niangalie ni nini ambacho Wakristo watapata sasa kwa imani hii ya kumfuata Yesu.
Niko
Hebu nipe Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Hapo inasema Waislamu ama Wakristo?
na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
Twende. Basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu Atena nani?
na warithi na warithi na warithi sawa Sawa na ahadi
Atena nani? Hey! Kumbe ukiwa Mkristo unarithi ahadi zote za nani?
za Ibrahim.
Ukiwa Muislamu unapotea, lakini ukiwa Mkristo unarithi ahadi zote za Ibrahimu. Sasa hasara gani ya mtu kuwa Muislamu? Sasa Qur'ani 6:158 158, piga maamuzi yake.
6 658.
Kama kuna mtu ambaye najua nilikuwa namtafuta ni huyu mzee huyu. Huyu mzee huyu na maneno mingi, maandiko hana. Soma andiko hiyo.
Uislamu mtupu
Uislamu mtupu hautoshi.
hautoshi kukusaidia usiingie motoni,
Hey! Hey! Kumbe ukiwa na Uislamu mtupu utaingia wapi?
motoni,
Maana Uislamu haukusaidii usiingie wapi?
motoni.
Sasa unatakikana ufanyeje Muislamu? Usikuwe na Uislamu mtupu. Nipe 5:5 Qur'ani.
5:5.
Piga NB hapo hapo.
Hiyo ni tamu.
Ndio.
Inasema hivi katika 5:5 watajua hii ni FBI.
Inasemaje? Hey! Msoma hiyo.
Inasema hivi ama hawa wanaoitwa misheni
Ndio. Ama hawa wanaoitwa wamisheni wanafanyaje?
wanaoingia
Wanafanyaje?
wanaoingia katika Ukristo,
Ndio. Hey! Kumbe ukishajua Uislamu hauna faida, unaingia.
katika Ukristo, katika Ukristo.
Unaingia. Maana Ukristo kwanza kuna mfuata Yesu anaitwa Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo dini yetu sisi inaitwa Kristo kwa mujibu wa maandiko. Wakorintho wa kwanza 3:23.
Nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Wakristo,
Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni Wakristo na Kristo hata ni wa nani?
na Kristo ni wa Mungu, wa Mungu,
Sasa mimi nauliza hivi, hawa wanaitwa Watanzania kwa sababu ni wa, na tukiwaita Utanzania inaingia kweli?
ni wa Tanzania. Hiyo haingii.
Nikisema uko na Utanzania, dakika 5 zimebaki. Nikisema wewe uko na Utanzania, maana yake?
Ni tabia ya Watanzania,
Na nikisema wewe ni Mtanzania,
yamaanisha wewe ni mzaliwa wa Tanzania,
mimi nikisema mimi ni Mkristo, maana yake?
wewe ni mfuasi wa Kristo,
Na nikisema niko na Ukristo,
ni tabia ya Kristo.
hawa wanafunzi tu. Njia dini yetu hiyo nilishamaliza nikafunga. Dini ni njia, hiyo si ulimaliza wewe mwenyewe? Wewe ulikubali ukasema njia ni dini, njia ni dini. Kwa hivyo Isa ama Yesu Kristo ni njia. Kama unakataa Yesu ni njia, kuja useme leo, kuja useme Yesu si njia. Ukisema Yesu ni njia, ni dini, uruke juu uanguke chini. Sasa sikia kachumbari sasa. Sasa mimi nakuwekea kachumbari maana ushaelewa. Mwalimu wangu, sasa naomba unisaidie Qur'ani 6 mstari wake wa 14.
Niko 6:14.
Ndiyo.
Sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, naye ndiye muumba mbingu na ardhi, hulisha wala halishi.
Sema. Je, maliza. Ehe. Hulisha wala halishi.
Sema,
Wewe Muhammad sema.
sema ewe Muhammadi, nimeamrishwa
Wewe sema Muhammadi, mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza.
niwe wa kwanza katika wanaosilimu.
Swali kwenye hoja yangu, Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Wapi kasilimu na ni nani kamsilimisha? Maana kama kulikuwa na Waislamu wengine kabla ya Muhammad lazima angesilimishwa. Ametoa andiko hapa akasema Ibrahimu aliambiwa silimu, akasema nimesilimu. Wapi Muhammad kasema nimesilimu? Hiyo ni dini yake tu. Qur'ani 10:104.
10:104 inasema hivi katika 10:104 kitabu ni cha Qur'ani, inasema, sema enyi watu, ikiwa mnayo shaka katika dini yangu
Twende vitu. Tupe habari. Inasemaje? Sema enyi watu. Ndio. Kumbe Muhammad anasema watu wakiwa na shaka katika dini.
yake
Kumbe Muhammad ana dini yake inaitwaje?
Islam.
Si ya Mungu, ni ya Muhammad. Ni ya Muhammad, anaipigia debe iwe ya Mungu. Ndio unaona kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi manabii wote ni Waislamu. Lakini nje ya Qur'ani hiyo hakuna. Si wanasema wanaamini Torati, si wanasema wanaamini Zaburi, si wanasema wanaamini Injili. Na waomba katika vitabu hizo mtoe jina Uislamu ndani, kunyeshe mvua ya makunguru. Qur'ani tu, Qur'ani, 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 Qur'ani. Qur'ani ni ya nabii mmoja.
19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu yeyote kwa jambo lolote, na jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Shahidi mmoja. Maliza. Ndio. Au yani unahitaji mashahidi wawili ama watatu, si Muhammad peke yake. Uislamu Muhammad, Muislamu Muhammad. Kwani manabii hao wengine walikuwa bubu, hawaongei? Hey, si waongee basi. Sasa yeye anakuja anasoma cheche la waasi, ndio kitabu yenye anatusaidia nayo hii ya Wakatoliki. Si usome vitabu Torati, Zaburi, Injili. Unaona eh? Sasa mwalimu wangu 9:41 kitabu cha Marko.
Naam,
Mimi sijakataa kitabu.
inasema kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Soma hata gazeti. Ndio. Yoyote. Kwa kuwa nyinyi, kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, wa Kristo.
Wanaitwaje? Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ulipokuwa unahubiri, ulikuwa unaambia watu wafuate Uislamu ama wakufuate wewe? Mathayo 4:19.
4:19 inasema akawaambia, nifuateni, nifuateni.
Mathayo. Ndio. Yesu akawaambia, kumbe alikuwa anawaambia mfanyeje? Basi.